Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world.
So madam, maybe unajua nikiuliza, unajua maybe kuna shida zingine maybe mtu anaweza kuwa nayo hawezi kuambia.
Yeah,
Maybe anaweza kuwa anaogopa kuambia. Umekaa naye chini tu vizuri, maybe ukasema, "Ah, leo wacha nijue bwanangu ni shida gani huwa inamsumbua nikimtafutia kazi ana nini."
hapana, sijawahi kaa naye chini.
Mbona? Juu unafaa ujue ni reason gani ukimpeleka job anatoka job.
Sasa ukimuita mkae chini anakuambia ati acha nifike kwa duka, anarudi na hivyo ndio ameenda. Anarudi nini kama ushalala.
Ah, akienda wapi? Na umesema endi.
Sasa hapo ndo sijajua. Anatoka tu anaenda akitembea huko nje tu, alafu atarudi. Si kazi alikataa.
Na madam, maybe nikiuliza venye sasa vitu zimeenda hivyo kombo venye maybe it was not your expectation. Huyu mzee hajakutafuta akakupigia simu?
Ah, bado hajanitafuta.
Sure.
Yeah,
Na wewe hajakuja nyumbani?
yeah, hajakuja nyumbani.
Madam, do you regret na action yenye umetake?
Yeah, huwa na regret
Why?
kwa sababu nilikuwa najua ni mtu mwenye tutaishi naye vizuri, mtu mwenye anajua majukumu. Yeah, sasa kama mtu unamshughulikia kila kitu, wewe ndio kumvalisha viatu, kumnunulia manguo, kulipa rent, kukula kwa nyumba. Yeah. Na yeye hakuna kitu anafanya, unamtafutia kazi anakataa.
Sasa okay, Steph, maybe nikiuliza swali nyingine. Maybe I hope I'm not personal, eh?
Yeah,
Yeah, maybe nikiuliza swali nyingine. Huyu jamaa amewahi kupeleka kwao?
hapana. Sijawahi enda kwao, hata sijawahi ongea na wazazi wake.
Hakuna mtu wa kwao yoyote umeongea naye?
Yeah.
Na how do you people stay 2 years without you knowing anybody kwao?
Sasa si huwa anasema tu atanipeleka, atanipeleka na inaisha tu hivyo.
Na wewe naye namjua kweli?
Sister yangu mmoja tu ndiye anamjua. Yeah. Juu hata kitu yenye ilifanya sister yangu amjue, kuna time simu yangu ilikuwa haina nini, haina credit.
So like
So nikatumia nini, simu yake juu ilikuwa na credit. Hapo ndo alijuania na sister yangu. Yeah.
So watu wa kwao hujui, wewe sister yako pekee ndo anamjua.
Yeah, sister yangu peke yake ndo anamjua.
So what are you planning?
Mimi nilikuwa nataka nivumilie vumilie nione kama ata nini, atarekebika. Asiporekebika itabidi tu nimetafuta plan B.
Plan B ni gani sasa?
Itabidi tu nimenini, itabidi tu nimemnini, nimemuondoa tu yeye.
Or what do you mean by plan B? Ume?
Juu sasa kama mimi ndo namshughulikia kila kitu.
Hai, kwani ulikuwa na backup?
Hapana, sina backup lakini itabidi tu nime.
Huh.
Sasa kama mimi mwenyewe nalipa rent, sasa hii ndio wewe nimeuza watermelon, nimefungua ka business, nimeandika msichana yeye akujenge tu akikula chakula.
But si ukumbuka huyu ni mwenye ulishampenda.
Nampenda lakini sasa asiporekebika itabidi nimemuondoa.
So you are comfortable kulisha mwanaume.
Hapana, si hiyo kumlisha hiyo alafu kutokuleta majukumu ndio itafanya nimuondoe.
Huh.
Nampima pima nione kama atarekebika ama hapana. Akirekebika ni sawa.
Sasa okay, niulize, unajua Steph, hata hii mambo inashangaza kwa sababu kama juu akisema hii ni biashara, napiga hii biashara ya kulala na wafu then anauza matumbo, hizi pesa anapeleka wapi?
Huwa sioni pesa kwa nyumba, sijui anafanyanga nini. Si alisema huwa anavuta Wajackoyah, maybe huwa inaenda kwa Wajackoyah huko. Juu mimi anuangi sukari, alipi rent, mi ndio namnunulia kila kitu. Hata hii simu yako nayo mi ndio nilimnunulia, hakukuwa na simu.
Anavutanga bangi, unajua hiyo?
Yeah, huwa anavuta.
Unajua
Yeah.
how many times in a day?
Siwezi jua lakini huwa anavuta. Siwezi jua ni mara ngapi kwa siku lakini huwa anavuta. Juu sasa kama pesa yake anunui kitu itakuwa inaenda wapi?
Hiyo ni tricky, madam. So what do you think? Maybe unajua mi nasemanga like hakunanga mwenye ako perfect.
Yeah, hakuna mtu ako perfect lakini angekuwa at least ananipea ka backup kiasi. Kama ni kulipa rent, akilipa rent, mimi nashughulikia chakula nini, lakini sasa yeye ako tu Ukimwambia hiyo story ana nini, anajikoroga tu. Kazi ndio hiyo namtafutia anakataa. Sasa mtu kama huyo mtasaidiana aje?
Na si umpeleke kwa kanisa.
Kwa kanisa alikataa. Mnaongea tu naye vizuri Sunday mwende kanisa. Ikifika hiyo Sunday ataamka mapema tu. Na atoke aende, utampata. Atarudi kitu kama saa 10.
Akirudi anakuambia ametoka wapi?
Akirudi, anarudi tu na anakaa. Ukimuuliza unatoka wapi? Kwambia kwani unaniuliza kwenye natoka? Hutaki mtu atembee.
How do you survive with this man?
Kuvumilia tu.
Kuvumilia tu.
Nimevumilia tu juu sasa ndafanya aje?
So what if maybe the guy is ready to apologize?
Haina shida. Kama anaweza apologize alafu arekebishe hiyo mienendo yake, itakuwa sawa. Juu mimi nilikuwa nimempatia tu ka chance abadilike, alafu nini anisaidie vitu zingine, asiniachie tu majukumu yote, kulipa rent, chakula nini. Yeah. Si nilikuwa nataka nijue huyo Nyanja ni nani.
Yeah?
Nilikuwa nataka nijue huyo Nyanja ni nani na walipatania wapi.
Unataka ujue Nyanja ni nani?
Yeah.
Na kama ni polisi?
Ati kama ni polisi. Si ni sawa tu.
Uogopi kupigwa risasi?
Ah, siogopi.
Sasa na ukishajua Nyanja?
Hai. Hey.
Yeah, ni swali tu, maybe unaweza taka kujua Nyanja. Sasa Nyanja in case ukishajua Nyanja.
Ah, Onyanja tukishajuana na yeye nataka nieleze nini walipatania wapi na huyu na hiyo biashara yao walianza lini na nini walipata aje connection huko ndani ya kufanya vitu kama hizo. Ya huko ndani ya mochari.
Lakini I think hata mimi, according to me, that should be a police case cause hiyo ni kurisk maisha ya watu.
Hiyo ni kurisk. Juu how comes unaweza enda huko hivyo ulale na maiti utoe matumbo. Hata hii mitura zenye tunakula hizi nilishtuka sana ati hiyo matumbo ndio wanauzia watu alafu inaunda mtura. Na sisi mi hata ubai mtura. Hata sahii siwezi bai mtura.
Na alikuwa na kuconvince aje japata hiyo time ya kutoka usiku kwenda kupiga shughuli?
Hadi hata mimi nashangaa sijui na anatumianga madawa ama ni juu yeye hutoka tu. Na mi unyamaza tu.
Anatoka ukijua ama
Ya, si anatoka tu. Sasa utampinga na mtu anatoka. Si hao huamka tu na anafungua mlango anaenda.
sasa how? Kama umesema wewe ndo unafanya shughuli yote, how do you just accept mtu atoke hivyo?
Sasa utamvuruta umkatalie. Si atakunini atakuua ama akupige. Sasa wewe unaacha tu aende.
Hey. So mtu tuseme for example sasa ameamka saa 8 usiku anataka kutoka. So you just accept atoke hiyo saa 8, anaenda wapi? Na kila kitu umeleta kwa nyumba.
Sasa utafanya aje? Utafanya aje? Na mimi namsaidia kila kitu, kama ni miguu nampanulia afanye vile anataka. Sasa nashindwa anaenda kutafuta nini huko?
Yeah.
Ni nini simpatiangi? Mi hata nashangaa.
So what do we do? Because I need a solution for this. I think I should look for the guy himself, then nisikie upande wake, because I do like that wanasema also if you want to know the truth lazima uangalie pia both sides, eh?
Yeah.
Yeah, so I have to call your man, then nisikie yeye anasemaje, ndio at least hata tukiamua solution ama tukichukua decision tunajua the way ya kufollow.
Yeah.
So mi nitamuita na nisikie upande wake, then pia wewe nitakuita tena urudi hapa, then nisikie from both of you.
Yeah.
Yeah, but I promise Onyancha lazima ni make sure nimemtafuta pia yeye.
Yeah, huyo kwanza ndo nataka kujua ni nani na walipatana aje. Yeah.
Yeah, nifanye juu chini, then after that I think I'll call you again, then tujue what next. So that is what kitu naweza kuambia Steph. Yeah, juu hata mi na feel like na venye napenda kula hizi mtura kwa barabara.
Si hadi mi napenda kukula mtura kwa siku, lazima nikule mtura. Venye nilisikia hiyo story, hata saizi siwezi nunua mtura mimi. Juu tunakula nini matumbo ya maiti na hatujui.
Maybe unajua pia jamaa anaweza jitetea in the name ya umtoshelezi.
Hapana, mi nampatia kila kitu. Hakuna kitu simpatii, kama ni miguu nampanulia afanye vile anajisikia. Sasa ni nini anaenda kutafuta huko? Maiti shwari. Mi hata siwezi sema. Niko shocked sana. Nilikuwa shocked kabisa.
Na sasa simu tutampata aje juu simu yake ulichukua?
Simu sijui kama alibuy ingine ama ako mteja, sasa sijui tutampata aje. Juu mi hiyo simu nilichukua juu mi ndio nilimnunulia kwa pesa zangu.
Ulimpea line juu namba naye alitupea.
Yeah, line nilimpatia. Simu tu ndo nilichukua nikatoa line zake nikampatia.
Hajakupigia hata kuambia babe I'm sorry nini, ajaribu kujiexplain.
Alipiga tu siku moja lakini hakuji-explain na hajarudi kupiga tena hiyo simu. Sasa sijui ako na mpango gani.
We. Na sasa maybe tuseme kuna marafiki zako maybe walikuwa wanajua mmeoana, walikuwa pale. What do you think watakuchukuaje ama watachukua hiyo story aje wakisikia maybe mmepata?
Si hadi hata hao nashangaa watanichukulia aje. Juu ni kitu wamekuwa natuona tuko pamoja. Yeah, sijui wataichukulia aje.
Mwoso sister yako. Sister yako umesema namjua.
Eh, sister yangu anamjua.
Sasa plan zenye mlikuwa nazo, hata kwa mapenzi unajua kuna zile maybe plan mko nazo nini.
Unajua obvious tu plans haziwezi kosa.
Do you regret?
Yeah, na regret.
But I think what you should do, there is a second chance. Maybe I should call this guy. Umsikize. Tujue mbona anafanya hivi.
Lakini akijaribu kuchange tu sina shida naye. Unajua kitu iliniudhi hiyo mambo anafanya ya kulala na maiti. Alafu hiyo pesa sijui anapeleka wapi. Na mtu anunui kitu kwa nyumba. Unaona? Akiweza rekebisha hiyo tabia yake, sioni kama kuna shida ingine.
But unajua pia Steph, mimi nasemanga mke ndo anatengenezanga nyumba yake.
Yeah, mke ndo hutengeneza nyumba, lakini sasa kama mwanaume amekuwa hivyo kichaa, si hadi unatengenezanga nyumba kama mnaelewana. Mtu mnaongea kitu mnaelewana. Juu hata ndio mnunue hii TV. Si mnapanganga nini na bibi yako, unamwambia uko na kiasi gani, uko na kiasi gani, leo nataka tuende tuchukue screen. Hivyo. Mnataka kununua tuseme kitu kama kiti. Mnaongea na bibi yako mna agree. Hivyo si ndio watu huelewana.
Yeah.
Lakini sasa mtu ukimwambia kitu anajikoroga tu. Ukimwambia tunataka tununue kitu kama tuseme tununue viti zingine, ana cut off your story. Na hata atanunua aje na ana pesa yake sijui anapelekanga wapi.
Maybe ana save mjenge.
Kusave naye siwezi sema ana save. Mi naona tu pesa yake ni kama anamalizianga tuko kwa bangi na kununulia watu marafiki zake huko.
Ananunulia marafiki bangi.
Si wenye anatembea nao akivuta nao anawanunulia huko. Ndio mimi nashangaa.
Aje sasa.
Unajua shida yake anakuanga mjinga kwa pesa. Anaweza enda na kitu kama 500 anunulie watu huko hivyo. Bangi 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 bangi.
Kwa anataka kusimama MCA.
Aji. Sijui maybe.
Sasa hiyo wakati anafanya hivyo wewe hajakuachia kitu kwa nyumba.
Hakuna hata atoke kama umepika chai unamwambia sukari hakuna. Si unisaidie hata 50 bob niende ninunue sukari glass tuweke kwa chai, atakwambia hana. Hey, nashangaa huyu mtu ni kitu gani inaendelea na yeye, kama sijui ni kurogwa, sijui, sijajua.
Hii ni kali sana. We.
Na kanisa hataki kuenda kabisa.
Lakini madam, sasa vitu ako na vitu zake kwako? Vitu zake gani ziko kwako?
I think so, hakuna kitu yenye iko kwangu yake.
Na kwa nini wakati mlikuwa mnaanza kuishi nyumba?
Si nini, aliuza tu vitu zake zenye alikuwa nazo akienda kukunywa nayo bangi mpaka zikaisha.
Ha?
Aliuza vitu zote akifutia tu bangi mpaka zikaisha.
Ukiwa na yeye ama akiwa peke yake?
Tukiwa na yeye.
Na wewe ulikuwa
Tukianza na yeye life alikuwa tuna vitu tu vizuri, tulikuwa tunaishi tu vizuri. Venye ali change tu hivyo kabisa. Akaanza hizi biashara zake za matumbo hizi. Hivyo ndo venye alianza kuuza vitu.
alianza aje hii biashara? Kwani ulikuwa unajua anauza matumbo?
Si ndio nilikuja kumgundua after tumekaa tumekaa tumekaa, ndio nikamgundua venye nilipata hiyo nini, hiyo ile message kama Onyanja amemtext kwa simu yake
Ulipata wapi? Onyanja alimtext aje?
ati kuja kuna nini, kuna deal fulani imeivana, tupatane mahali fulani.
So hiyo time wewe ulikuwa unajua ni hii biashara ndo anapiga.
Sikuwa najua.
Eh. So ndio hii wakati nipatana nyinyi ndio unakuja kujua kumbe imekuwaga hii deal.
Yeah.
Unajua pia madam, mimi unajua mimi nasema mwanaume ukiwa naye kwa nyumba. Okay, like venye ulikuwa unasema like umetake responsibility. There are some things also you should also have to stand as a woman.
Unajua sasa mimi nilikuwa na mtrust nikijua hawezi fanya kitu kama hiyo. Like alikuwanga mtu mzuri sana. Yeah, alianza tu kubadilika tu na kuchukua vitu akiuza. Na
When uli realize li time gani akianza kubadilika?
nilimrealize after tumemaliza kitu kama one year and a half.
Ndio alianza kubadilika.
Yeah, ndo alianza kubadilika sasa.
Na alikuwa anatoka mara ngapi kwa nyumba?
Tukianza na yeye, hakuwa hata anatokanga kwa nyumba.
Usiku.
Juu hiyo time alikuwanga nini, jobless. Sasa nikamtafutia kazi akakataa, si ndo vituko ikaanza.
Okay. Sasa utafutie mtu kazi ashindwe. Lakini mtafutie pasta, mtafutie tu kanisa.
Ndaleta tu pasta kwa nyumba by force. Pasta atakuja tu kwa hiyo nyumba by force. Juu hii sitaweza. Itabidi tu pasta akuje tu kwa nyumba.
We.
Inaenda ikikuwa worse kabisa.